Nafikiri tumepita huko nyuma, tumetaja sababu nyingi kwa nini Allah anatutaka tuende kwake. Kwa hiyo wale ambao watakataa hukumu zile alizozitaka yeye, basi wajue kwamba hao ni wapinzani wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni makafiri. Sisi mtu ukimwambia wewe ni kafiri, anaona umemtukana kweli kweli, lakini ukimwambia mpinzani anaona umemheshimu. Ndio ile ile lugha tu, ndio ile ile, upinzani na ukafiri ni huo huo. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na yoyote ambaye atakuwa hataki kufuata hukumu za Allah, kuanzia utaratibu wa ibada, ibada zake, taratibu zake za ibada, vile alivyohukumu Allah, yeye akaona kwamba anaweza akaongeza, anaweza akapunguza, anaweza akafanya kwa taratibu anayoona yeye inafaa, huyu ni kafiri. Kwa sababu sisi tukiambiwa hukumu moja kwa moja tunakwenda kwa makadhi na majaji. Hata wewe yoyote ambaye ataona taratibu za maisha za Allah zimepitwa na wakati, kila ninapokwenda nisome dua, nikienda nikifanya hivi ni dua, nikifanya hivi dua, nikifanya hivi dua, nitasoma dua ngapi mie? Akafanya anavyoona yeye sawa, akalala atakavyo, akala atakavyo, akavaa atakavyo, akatembea atakavyo, akaacha utaratibu aliopanga Allah, huyu ni kafiri, anampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah amemwambia akila ale hivi, ale hiki, yeye ala atakacho, ala atakavyo, huyu ni kafiri. Allah amemwambia akivaa avae hivi, yeye akavaa atakavyo, huyu ni kafiri. Allah amemwambia akilala alale hivi, yeye akalala atakavyo, huyu ni kafiri, anampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wako ambao ukafiri wao utaondoka kwa kutekeleza kile alichokuwa anakikataa, na wako ambao ukafiri wao utaondoka kwa kuleta shahada na kuacha sheria alizokuwa akizitumia kinyume na zile za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu, na kauli yake aliposema tena, waman lam yahkum bima anzala Allah, aliyekuwa hataki kutumia hukumu za Allah, aliyekuwa hataki kutumia taratibu alizozipanga Allah kuanzia ibada, sheria na hukumu mpaka taratibu za maisha, hataki faulaika humudh dhalimun, hao ni madhalimu, hao ni madhalimu, wamedhulumu nafsi zao, lakini pia wamemdhulumu na Allah. Haki yake wameichukua, wamempa mwingine. Ndio maana Allah anawaita madhalim. Haki zote tulizozitaja ni zake Allah jalla jalal, apange yeye zote. Wewe akitokea mtu akakupa moja katika hivi vitu vitano, ukachukua ukafanyia kazi, wewe umemdhulumu Allah haki yake. Ikiwa amekupangia ibada, ikiwa kakupangia taratibu ya ibada, ikiwa kakupangia sheria au hukumu, ikiwa kakupangia taratibu ya maisha, na kukupangia si lazima akwambie fanya kama ninavyofanya mimi. Akifanya ukamuiga pia tayari. Kama ambavyo leo maisha yetu wamebeba waimbaji na wachezaji wa mpira, ndio maisha yetu wamebeba wao. Taratibu za maisha twachukua zao wao, twavaa kama wanavyovaa wao, tunafanya kama wanavyofanya wao, Waimbaji na wachezaji wa mpira, si lazima mtu akupangie, kile kitendo cha kumuiga tu tayari wewe huyu amekupangia na umetekeleza. Waimbaji wanatu remote, wakivaa nguo za kubana na sisi tunavaa za kubana, wakivaa mapana na sisi tunavaa mapana. Siku hizi yako mapana, siku hizi washaanza mapana, wanarudia kule kule kwenye maguo mapana pana hilo tayari. Ndugu zetu ndio waungu wao, ndio wapangaji wao wa taratibu za maisha. Kwa yoyote atakayebadilika kama walivyobadilika waimbaji na wachezaji wa mpira, hao ndio waungu wake. Ni dhalim, amemdhulumu Allah haki yake, amempa muimbaji. Amemdhulumu Allah haki yake, amempa yoyote atakayempa kwa kumpangia chochote akakichukua akakitekeleza. Wewe ni dhalim. Na kwa hakika hakuna dhulma kubwa kama kumdhulumu Allah jalla jalal, ni dhulma kubwa. Hata mwenyewe akasema inna shirka la dhulmun adhim, shirki ni dhulma kubwa. Kitendo cha kuchukua ibada kwa mwingine, taratibu za ibada, sheria au hukumu kwa mwingine, hii ni shirki, umemdhulumu Allah. Na akasema kwamba inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hasamehe dhambi ya kushirikishwa, ya kudhulumiwa, hasamehe. Hata wewe ukidhulumiwa usamehe, usamehe mtu akikudhulumu. Wa kauluhu, na kauli yake aliposema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun, waliokuwa hawataki kutumia hukumu za Allah hawa ni mafasiki. Neno fasiki linaweza kuwa likawa na maana kubwa kuliko dhalim na kuliko kafiri. Linaweza likawa na maana kubwa zaidi. Mtu fasiki ni mtu ambaye hajali kufanya chochote popote, hana aibu. Huyu ni fasiki. Wanasema maulamaa kwamba ukimwona mtu haogopi kufanya dhambi watu wakiwa wanamuona, akiwa peke yake huwa kaoza, huyo anakuwa ni fasik. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza baadhi ya vyakula tusile. Kwa mfano kama sigara, sigareti, ametukataza tusile sigareti, eh? Kwani sigareti yaliwa? Ehe, sio tia mdomoni ukavuta ukapeleka moshi ukameza. Na daktari akienda kupima anaukuta moshi uko wapi? Kwenye mapafu, si ndio eh? Umekula. Ukaona kwamba utaratibu huu aliopanga Allah kama kakuonea wewe, ukaichukua ukavuta. Tena kwa bahati mbaya zaidi ukavuta hadharani, we ni fasik. Sasa kwa kuwa unaweza kuvuta sigareti hadharani ukiwa peke yako, unaweza kufanya dhambi yoyote. Hii ndio maana yake. Na ukaona kwamba hakuna tatizo kuvuta sigara, hakuna tatizo. Kuna tatizo gani? Navuta hapo, huku una kahawa, huku na sigara, unatoelea. Ha? Wewe ni fasik. Kwa sababu haya mambo tunapoyataja mara nyingi sisi macho yetu na akili zetu moja kwa moja tunazipeleka juu tu, watajijua viongozi na vipi sijui eh? Kwanza jiangalie wewe, wewe unatembea vipi?
Unavaa vipi? Unaishi vipi? Fasiki ni mtu ambaye anaweza kumfanya mwenziwe chochote bila kujali, na akajiona ni haki yake kumfanyia vile, kamdhulumu, akampiga, kamuua, kamkatakata, kamvuruga, na akaona kwamba kafanya sawa, hakuna tatizo. Ni mtu mbaya sana. Shekhe anasema hadhihi al-awsaf thalatha, sifa zote tatu hizi, majina yote matatu haya, tatanazzalu ala mausufin wahidi, zinakwenda kwenda kuganda kwa chenye kusifiwa kimoja, mausufi, chenye kusifiwa. Sifa tatu ukiziangalia ziko tofauti, lakini zinakwenda kwenye mausufi moja. Chupa hii chafu, chupa hii ina sumu, chupa hii mbovu, wewe unaichukua unaitumia hii. Sifa tatu zote zinasifiwa kitu kimoja. Aliyekuwa anapinga hukumu za Allah, ilikuwa inatosha aseme kafiri basi, shatosha, lakini kasema kafiri, dhalimun, fasikun, yote matatu kapewa mtu mmoja. Sio kwamba aliyekuwa hakutumia hukumu hii anabeba ukafiri, aliyekuwa hakutumia hukumu hii anabeba ufasiki. Hapana, ukiacha moja, zote tatu zinakuja hizi. Allah jalla jalalu ametoa hukumu akatuwekea faradhi tano. Asema Rasulullah, man taraka faridhatan mutaammida fahuwa kafir, akiacha faradhi moja tu kwa makusudi ni kafiri. Zote tutakuwa na nguvu ya kuzitekeleza, lakini moja tunaona Allah katuonea, tutatoa shahada kila wakati. Kisikia dhana watoa shahada, kitaka lala watoa shahada, kitaka swali watoa shahada. Tuna swali vipindi havitupiti, tunafunga hazitupiti, tunadunduliza kwenda hija, lakini zaka imetushinda kutoa. Tunaona Allah subhanahu wa ta'ala hakututendea haki. Kwa nini kaweka fardhi hii? Hatutoi, hatutoi. Na tukitaja zaka sisi tunafikiria kwamba mpaka uwe na mamilioni ya mapesa. 600,000 tu, kimiliki 600,000 zikikaa kwa muda wa mwaka mmoja lazima utoe zaka. Biashara yako lazima baada ya mwaka uitolee zaka. Hatutoi. Sasa tunafanya ujanja, tunafanya ujanja. Unadoea pahali unajenga msikiti wako wa milioni zako 70, sema mimi zaka yangu hii hapa. Allah amesema innama sadaqat lilfuqarai wal masakini, hawa watu wa mwanzo Haya ndo matumizi ya mwanzo ya zaka, kwenda kujenga msikiti. Waondoke hawa kwanza, dhiki ziishe kwa hawa kwanza, alafu ndo ukajenge msikiti. Au angalia mahali panahitajika nini, zaka yangu iende wapi? Hapa msikiti upo, unakwenda jenga msikiti mwingine hapo chini, unasema zaka yangu mimi itakuwa hii. Hiyo sio zaka, wewe unacheza tu. Tunahisi kwamba hii hukumu kama kwamba imetuonea, haiko sawa, basi hatutekelezi. Hakuna anayetoa zaka, na tujue kwamba pasi na kutekeleza fardhi hii ni ukafiri, ni dhulma, ni ufasiki, na Allah hatakubali faradhi zote nne tunazozifanya kwa kuacha hii faradhi moja. Hatakubali, hatakubali. Hadhihi al-awsafi thalatha, Sheikh anasema sifa hizi tatu, tatanazzal ala mausufin wahid, zinakwenda kwa msifiwa mmoja, zinakwenda kwa mtu mmoja. Akiacha hukumu ya Allah, sifa zote tatu anazipanda hizi. Bimaana, kwa maana kwamba anna kulla man lam yahkumu bima anzala Allah, kwa kila aliyekuwa hataki kufuata zile taratibu alizozipanga Allah, fahuwa kafirun dhalimun fasiqun. Zote tatu wanabeba, kafiri, dhalimun, ni fasik. Ukiacha hukumu moja tu, ukiacha taratibu moja tu, wewe unakuwa kafirun, fasiqun, dhalimun. Lianna Allah ta'ala, Allah kwa sababu hakika yake, wasafa alkafirina bidhulm walfisq, Allah amewapa hukumu makafiri, akawapa sifa makafiri bidhulm, kwa kuwaita madhalim, walfisq, na kuwaita mafasiq. Kwa hiyo ukishakuwa kafiri na dhulma itakuja hapo hapo na ufasiki utakuwa nao. Ukishampinga Allah utakuwa ni dhalimu, utakuwa ni fasik. Sifa tatu zote anakuwa nazo mtu aliyekuwa anampinga Allahu jalla jalalu, zote tatu kwa pamoja. Fakala taala, akasema Allah mtukufu, walkafiruna humu dhalimun, makafiri ni madhalim, makafiri ni madhalim, wanaompinga Allah ni madhalim, wanamdhulumu Allah, wanadhulumu nafsi zao na kudhulumu wenzao pia, kwa sababu mtu akishakuwa yeye ni kafiri, ni mpingaji, hataki kumwona mwenziwe anamkubali yule aliyempinga yeye. Yeye kama anampinga Allah hataki kumwona mwenziwe anamkubali Allah. Akitokea mtu akamkubali, atampiga, atampiga vita. Ndivyo alivyo. Kwa hiyo atakuwa ni dhalim, anamdhulumu Allah, anajidhulumu mwenyewe nafsi yake, anawadhulumu na wengine. Wakala taala, akasema tena, innahum kafaru billahi wa rasuli, wamempinga Allah na mtume wake, hawataki kumfuata. Tena sio kwamba wamempinga tu, wamempinga hali wanamjua, wanamjua kama wanavyowajua au zaidi watoto wao, wanamjua vizuri. Kwa sababu wamempinga Allah Na mtume wake, ibada zake wanazikataa, taratibu zake za ibada na sheria na hukumu wanakataa. Wamatu wahum fasiqun, wamekufa wakiwa wao ni mafasik, ni wahuni. Ukishakuwa umekataa sheria za Allah, utafanya sheria za kihuni tu. Watu wote watajiuliza, ndio sheria gani hii? Uhuni, uhuni, uhuni tu. Anaweza mtu akakupangia taratibu akwambia, bwana wewe kama unataka kukaa hapa basi nataka utengeneze kitu moja mbili tatu. Unatengeneza, ukishatengeneza alafu anakuja na kufukuza, ondoka. Ukishatengeneza vile vitu tena kwa gharama kubwa, umempa yeye gharama ile, alafu anakufukuza, anaambia ondoka. Sasa huu ni uhuni. Anaweza akaja mtu mmoja akamwambia, mnataka kuwa mkae hapa kama boda boda basi mvae vikoti. Haya, mnakwenda mnachukua vikoti, mnachukua na hichi na hichi na hichi, 200,000 3, watu wanatia ndani, alafu siku ya pili mkija pale mnaambiwa hapana ruhusa kukaa hapa. Na vikoti vyenu na mada yenu mtajua hapa kwenda. Huu ni uhuni. Hii ndio kawaida. Ukikataa sheria za Allah jalla jalalu, utaleta sheria za kihuni. Ukikataa kufata taratibu za Allahu, utafata taratibu za kihuni za ajabu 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 ajabu. Hakuna kiumbe ambaye anakubali mwanaume amwingilie mwanaume mwenziwe. Hakuna kiumbe huyo, sio mwanadamu, kiumbe yoyote hakuna, kuanzia mwanadamu mpaka mnyama, hakuna kiumbe anakubali. Lakini mwanadamu kwa kuwa kakataa sheria za Allah, anawalazimisha watu muoane bwana, hamtaki kuoana, sikupi misaada. Hivi ndivyo ilivyo. Ukikataa sheria za Allah, ukikataa taratibu za Allah, utaleta taratibu za kihuni. Ukimpinga Allah utakuwa muhuni, utaleta taratibu za kihuni. Annahum kafaru, wamempinga Allah. Kimpinga Allah, kampinga na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi unakuwa ni muhuni, utaleta taratibu za kihuni. Allah anasema anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtakapowakuta watu wanafanya kitendo cha Luti, waueni, muuaji na muuliwa, wote waueni. Wewe unasema hapana, wauliwe kwa sababu gani? Unampinga Allah jalla jalal. Kwa nini wauliwe? Si kila mtu anaamua tu mwenyewe anavyotaka tu, kila mtu anaamua mwenyewe anavyotaka tu. Hapana kuuliwa tena, waoane wakitaka kuoana. Wewe ni muuni. Allah jalla jalalu ameweka utaratibu kwamba mwanamke anajulikana kwa kiungo maalum na mwanamume anajulikana kwa kiungo maalum. Wao wanakuja wanatuambia sio hoja, hicho kiungo si sababu ya kuitwa mwanamke wala mwanamume. Sababu ya kuitwa mwanamke au mwanamume ni wewe mwenyewe, maamuzi yako. Huu ni uhuni. Juma na yeye aseme mimi bwana sitaki kuwa mwanamume, nataka kuwa mwanamke. Huu ni uhuni. Allah kaweka hii jinsia makusudi mahali maalum, na mtu akizaliwa tu watu wanakimbilia hapo kutizama. Vipi? Ah, dume.
Wao wanasema hapana, hii sio sababu ya mtu kuitwa mwanamme wala kuitwa mwanamke. Sababu ya mtu kuitwa mwanamme au mwanamke, maamuzi yake. Akisema mimi ni mwanamke, huyo ndo mwanamke. Mwingine akisema mimi ni mwanamme, huyo ndo mwanamme. Atakayeamua kuwa mwanamke ni mwanamke, atakayeamua kuwa mwanamme ni mwanamme. Sasa huo si uhuni huo? Kwa hiyo ukifika nyumbani kwenu, watu ndugu zako akikuita kaka, uambie msiniite kaka, mimi ni dada, Mimi si mwanamme, ni mwanamke. Hati hao ndio watu wa dunia ya kwanza walioendelea, wamefanikiwa sana. Na sisi sote tunaona ni kweli hivyo ndivyo walivyo. Allahu akbar. Fakullu kafirun, kila kafiri aliyempinga Allah, dhalimun, lazima atakuwa ni dhalim. Fasiqun, na lazima atakuwa ni muhuni, ataleta taratibu za kihuni na sheria za kihuni. Akiamua mwanamke atembee anavyotaka uchi au mwanamme uchi, atembee tu, kuna tatizo gani kwani? Na leo ndo tunaona katika kitu ambacho kimetawala ni watu kutembea uchi, wanawake na wanaume, au tuseme watu wote wanatembea uchi, kwa sababu hatumjui mwanamke yupi wala mwanamume yupi mpaka atakapoamua mwenyewe. La ilaha illa Allah. Fakullu kafirun dhalimun, kila kafiri lazima awe ni dhalim, amdhulumu Allah au adhulumu na wengine, adhulumu na nafsi yake. Fasiqun, awe ni muhuni, alete sheria za ovyo, za kijinga, za kipuuzi, hazina maslahi yoyote katika jamii wala hazisaidii, hazisaidii. Au hadhihi al-awsafi, au sifa hizi tatu, tatanazzalu ala mausufaini, zinashuka kwa wenye kusifiwa wawili, bihasbi lhamilin, kwa mujibu wa yule mbebaji, lahum, kwa wao, ala adami lhukmi bima anzala Allah, kwa kule kutokutoa hukumu kwa mujibu wa vile alivyosema Allah. Hadha huwa alaqrabu indi, asema Sheikh Uthaymeen ya kwamba hili ndio liko karibu zaidi kwangu mimi, wallahu a'lam, Allah ndo anajua zaidi. Hadhihi alawsafi, sifa hizi, tatanazzalu, zinashuka, ala mausufaini, zinakwenda kwenye vyenye kusifiwa, bihasbi lhamili, kwa mujibu wa vile mbebaji alivyobeba, lahum, kwa hao, ala adami lhukmi, kwa kule kuto kuchukua hukumu, bima anzala Allah, kwa yale aliyoyateremsha Allah. Hadha huwa alaqrabu indi. Shekhe anasema hili liko karibu zaidi kwangu mimi, kwa maana yeye anaona kwamba hivi ndo zaidi bora, wallahu a'lam. Lakini pia anasema Allah ndo anajua zaidi. Sisi tujue ya kwamba sifa zote hizi tatu zinamwendea mwanadamu wakati anapokataa sheria za Allah jalla jalal. Fanaqul, tunasema man lam yahkum bima anzala Allah, aliyekuwa hataki kuchukua hukumu za Allah, istighfafan bihi, kwa ajili tu anaziacha istighfafan bihi, kwa kuziona kwamba hazilingani, haziendani, au istiqara au ihtiqara bihi, au kwa kuzinyongesha na kuzidhalilisha, au i'tiqada Au akawa na itikadi annahu ghairuhu aslahu minhu, nyingine ndiyo bora zaidi kuliko zile za Allah, akawa na itikadi hiyo. Wa anfa'u lilkhalqi, na nyingine zisizokuwa za Allah akaziona kwamba ndo zitakuwa na manufaa zaidi kwa viumbe. Au mithluhu, au mfano wake, fahuwa kafirun, huyo atakuwa ni kafiri. Kufran mukhrijan anil milla, tena ukafiri wake utakuwa ametoka moja kwa moja kwenye Uislamu, atatakiwa kuleta shahada. Kama mtu ataziacha sheria za Allah halafu akawa ana sifa hizi, anasema shekhe. Kinyume cha hapo, ikiwa mtu ameacha sheria lakini hana itikadi hiyo, tutaona anasemaje. Wa min haulai, na miongoni mwa watu kama hao, man, wako ambao yadhauna linnasi, wanawaekea watu tashriati, wanaweka sheria nyingi tu, tukhalifu tashriati lislamia, zinakwenda kinyume na zile sheria za Kiislamu. Wanaweka hizo sheria, ndio kama hivyo muoane wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, kila mtu afanye atakavyo. Akiamua mtu kwenda uchi aende, atakayeamua kuvua nguo zote avue, usimuulize. Litakuna manhajan, iwe ndiyo taratibu za maisha. Mtu ale atakavyo, avae atakavyo, afanye atakavyo, manhajan. Anaweza mtu kwa sababu yeye ni mwimbaji, anaweza kuchukua hata mwanamke akazini naye hadharani, watu wote wanaona. Kachukua yule akaacha, kachukua yule akaacha, kachukua yule akaacha, si tatizo, maana yeye ni mwimbaji, msanii, haowi. Anachukua tu, anachukua, anaacha, anachukua, anaacha, anazaa nao, anachukua watoto basi, na jamii inaona kwamba ndio sawa, si shida. Hadharani kwa kwenye mitandao utawakuta wanafanya zina ovyo, ndio utaratibu, wameona hivyo. Litakuna manhajan, iwe ndo njia na utaratibu wa kuishi, wa kufanya wanavyotaka wenyewe. Yasiru nasu alaihi, watu wafuate hizo. Hawa ni makafiri. Fa innahum, kwa sababu wao, lam yadhau tilka tashri'ati, hawakuziweka hizo sheria almukhalifatin li shari'ati alislamia, zenye kwenda kinyume na sheria za Kiislamu, illa wahum ya'takiduna annaha aslahu, isipokuwa wanaona kwa wao kwamba hizo ndo bora zaidi kuliko hizo za Kiislamu, wa anfa'u, na ndo zafaa zaidi, lilkhalqi, kwa viumbe. Asingeweka isipokuwa anaona hizi ndo nzuri, hizi mwizi tukamkate mkono, haiendani na wakati, tutafanyaje sasa? Tutamfunga jela. Hii ndo nzuri zaidi, na itakemea, itaondoa. Kweli sheria ya kumfunga mwizi imeondoa wizi. Hivi ndivyo ilivyo. Ukiacha taratibu za Allah subhanahu wa ta'ala, huwezi kuleta taratibu nyingine ikaleta manufaa hata siku moja. Tutajidanganya tu. Kama tunahitaji kuleta mafanikio kweli katika jamii yetu, tuondoe tabia mbaya, tuondoe maadili mabovu, tumuulize Allah, Si tunapambana, sijui maadili yameharibika, sijui kitu gani, sijui kimevurugika, lakini taratibu zetu ni zile zile za kipuuzi. Hatuwezi kufanikiwa, tutapiga kelele tu, lakini hatutaweza kama walivyoshindwa waliopita, hata sisi tuendelea kushindwa tu. Idh, kwa sababu min almalumi bidharura alaqliya, chenye kujulikanwa kwa mujibu wa dharura kiakili tu, waljabali waljabla alfitra, na kwa mujibu wa kimaumbile tu ya kimwanadamu, anna alinsan, mwanadamu, la yaadilu an manhajin, hawezi kwenda sawa, hawezi akatoka an manhajin, akaacha zile manhaji, ila manhajin, akaenda kwenye manhaji nyingine, yukhalifuhu, zenye kwenda kinyume na manhaji hizo, illa huwa yatakidu, isipokuwa yeye atakuwa anaitakidi fadlu ma adala ilaihi, bora kile alichokiendea yeye, wanakasa ma adala anhu, na amekiona hakina maana kile alichokiacha. Tumeelewa? Narudia. Sheikh anasema fanakulu, tunasema man lam yahkum, aliyekuwa hataki kutoa hukumu, bima anzala Allah, kwa kile alichokileta Allah, istighfafan bihi, kwa kukiona kwamba ni kitu chepesi sana, au ihtiqaran, au kwa kukidharau, au i'tiqadan, au akawa ana itikadi ya kwamba anna ghairuhu, hakika ya chengine ukiacha hukumu za Allah, hukumu nyingine zilizowapangwa na hao matawaghuti wanaotupangia wakatuletea tuchukue, akaona kwamba aslahu minhu. Unaelewana eh? Akaona zile ndo nzuri zilizopangwa magharibi kuliko za Allah, wa anfa'u, na ndio zenye kuleta manfaa zaidi lilkhalqi, kwa viumbe, zaendana na wakati, ndo zinazingatia haki za binadamu. Maana wao wanaona wanajua zaidi haki za binadamu kuliko yule aliyewaumba. Kwa hiyo kumkata mtu mkono maana yake umempotezea haki yake. Sheikh Bin Hazmi anasema kwamba kumkata mkono mwizi, kumkata mkono mwizi ni sawa sawa na kumkata mkono mgonjwa au mguu. Mgonjwa ambaye daktari ameshathibitisha kwamba ili huyu abakie salama, mguu huu ufanywe nini? Utolewe. Kumkata mguu ni kosa na ni kumuonea, lakini kwa kunusuru kiwiliwili kikubwa zaidi twatoa mguu, tunusuru kiwiliwili kikubwa. Mguu ukautoa hapa na kiwiliwili kilichobakia kipi kikubwa? Tunafahamiana sijui? Sasa na mwizi naye tunapomkata mkono, tunamkata mkono kwa kunusuru madhara kwa wengi. Ndio maana tunamtoa yeye mkono, wengine wafanye nini? Wanusurike na mali zao, asiwaibie, asiwapige, asiwafanye kadha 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 kadha. Wanakubali watu kwamba daktari akitia saini mgonjwa huyu lazima akatwe mkono, dunia nzima itakubali kwamba lazima mgonjwa afanye nini? Akatwe mkono. Kwa nini akatwe mkono? Tunanusuru kiwiliwili kilichobakia, asije akapoteza kiwiliwili chote, tunaukata mkono. Lakini wanakataa kumkata mwizi mkono kwa kunusuru wengi waliobakia na mali zao. Ndio maana shekhe akasema kwamba hizo sheria zitakuwa sheria za nini? Za kihuni.
Au mithluhu, au mfano, fahuwa kafirun, huyo atakuwa ni kafiri. Mfano wake kama hizo, au huyo atakuwa ni kafiri kufran, tena ukafiri wake mukhrajan anil milla, ametoka kwenye Uislamu, ametoka kwenye Uislamu. Kwa hiyo anapotaka kurudi kwenye Uislamu akatoe shahada. Sasa jamani, sio kwa sababu mtu anaitwa Muhammad, anaitwa Suleiman, anaitwa Ali, ukafikiri kwamba ni Muislamu kweli. Tunafahamiana? Uislamu unaweza ukaondoka kwa sababu ya itikadi na mawazo aliyokuwa nayo mtu, akawa mtu ni kafiri. Wa min haulai, na katika hao, man yadhauna linnasi, ni wale ambao wanawaekea watu sheria, tashriatin, wanaweka sheria nyingi, tukhalifu tashriati lislamia, zinakwenda kinyume na sheria za Kiislamu, litakuna manhajan, ili hizo sheria wanazoziweka wao iwe ndiyo mwenendo, watu waishi hivyo. Anayetaka kwenda uchi aende, anayetaka kumwibia mwenziwe amwibie, akimgonga mwenziwe sawa tu, hakuna tatizo. Ndio maana tunafanyiana uhuni tumo mitaani. Mtu anakukuta na kidde chako, kisimu chako, anakubibia panga, anaondoka pengine na kiganja cha mkono na simu anaondoka nayo. Wewe anakuacha mkono huna, eh? Na simu kaondoka nayo. Lakini wewe ukimkata mkono unakwenda kushtakiwa, kwa nini umemkata mkono? Eh? Halafu tunataka kuondoa uhalifu, utaondoka kweli? Juzi kuna mzee mmoja ananihadisia kwamba mwanawe alimpa kibajaji. Angalia sheria tunazoziweka, tunavyokaribisha uhalifu. Kakaa nacho kile kibajaji, pesa haionekani, mara kibajaji kimegongwa, mara kimefanywa hivi. Kumbe yule kijana tayari ashaharibika, ameingia kwenye mambo yaliyokuwa sio, hapeleki hela. Baba mtu kazi kutengeneza tu kibajaji, akaona yeye hebu we, akakichukua akakirudisha kwao. Mtoto mtu kaenda polisi, amwambia mimi anilipe 1,500,000, kama si hivyo nitafanya tukio, mimi nitaenda jela maisha. Baba mtu awaambia askari, mdhibitini huyu, mimi ndo mwanangu, mfungeni. Askari wanamwambia vipi? Sisi hatuna uwezo wa kumfunga mpaka uende mahakamani au afanye tukio, kwa maana mpaka amuue au amkate mguu au amkate mkono ndo atakuja fanyaje? Wakati mtu kashasema mbele yenu nitafanya tukio, nitanikumbuka maisha. Unasema itabidi uende mahakamani. Mahakamani atafika huko mahakamani. Sasa ndo unalinda vipi sheria? Inalinda vipi raia na mali zao? Inalinda vipi hivi? Ukiacha sheria za Allah Jalla Jalal, utaleta sheria za ajabu ajabu, utaleta sheria za ajabu ajabu. Tufanye marekebisho hata kidogo, japo kidogo, si sana, kwa sababu dunia nayo inatumurika, lakini japo kidogo, japo kidogo. Fattaqullaha mastata'tum, kila mmoja afanye kwa mujibu wa uwezo wake, japo kidogo. Allah tukienda tutampa udhuru, ya Rabbi, tulifanya 1 2 3 kwa sababu kadha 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 kadha, hata tuelewa. Wanafanya hivyo litakuna manhajan, iwe ndiyo njia na ndio utaratibu wa maisha, waishi hivyo.
Wavae hivyo, wale hivyo, walale hivyo. Yasiru linnasi alaihi, waweze kupita watu hapo, ndio iwe ndio taratibu zao. Fa innahum, kwa sababu wao, lam yadhau tilka tashri'ati, hawajaziweka sheria hizo, almukhalifati lishariati alislamia, zenye kwenda kinyume na sheria za Kiislamu, illa wahum, isipokuwa wao waekaji hao, yatakiduna, wanaitakidi annaha aslahu, hizo sheria zao walizoziacha, walizoziweka wakaacha za Allah, hizo zao ndiyo bora zaidi, wa anfa'u, na zenye manufaa zaidi. Ati kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume kwa wanaume, kwenda uchi, watu wafanye watakavyo, ndio zinaleta nini? Maslahi. Lakini kama nilivyosema mwanzo, mtu yeye akishampinga Allah hataki kumuona mwenziwe anamtii. Tunafahamiana eh? Nyie mnafikiria kwani hawa viongozi hawataki kufanya hizo sheria za Allah? Wanataka, lakini sasa dunia imemwirika, inamtolea jicho hivi, fanya tuone, atafanya kweli? Wengine wanataka, lakini sasa anaangalia pengine hao wenziwe ndio wataenda watamuuza. Tumeona kule kauzwa Saddam, tumeona kule kauzwa Gaddafi, tumeona kule wameuzwa, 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 wameuzwa Omar al-Bashiri, sijui kauzwa nani, kauzwa nani, kauzwa nani. Tatizo ni nini? Tatizo yeye anataka aende katika mstari, lakini waliomkalia chini hapana, waliomkalia juu hapana. Na watu wanaona ndo wamemiliki wao dunia, wanayo wao, na ni kweli wanayo wao. Idh, kwa sababu manal maalumi, jambo linalojulikanwa, bidharurati alaqiliya, tena kwa dharura ya kiakili tu, waljublati alfitriya, na kwa mujibu wa maumbile tu, anna alinsan, hakika mwanadamu, la yaadilu, hawezi akaidili, au la yaadilu an. Tukichukua moja moja hayo yatatusumbua katika tafsiri eh? Kwa sababu kawaida ya maneno haya huwa hayana lugha, hayana tafsiri mpaka yakae katika sentensi maalum na yakaliwe na maneno mengine. La yaadilu an, hawezi akaacha, manhajan, akaacha njia, ila manhajin, akenda kwenye njia nyingine, yukhalifuhu, iliyokuwa inakwenda kinyume na hii aliyoiacha, illa, isipokuwa, wa huwa yatakidu, atakuwa anaitakidi fadlu, ubora, maadala ilaihi, ile aliyoiendea, wanakasa au wanaksin, na mapungufu, maadala anhu, ile aliyoiacha. Wewe ukiwa umefika mahala kuna njia mbili, na njia zote hizi zinakwenda pale unapotaka wewe, tena ziko sawa, lakini ukasema bora mpite hii. Ukisema bora mpite hii, ulioiacha inakuwa vipi? Si bora. Tunaelewana? Na Allah ana sheria kaleta, na wanadamu wana sheria wameleta. Wewe ukiacha za Allah ukachukua za kwao, maana yake umeona hizi za kwao ndio bora, za Allah si. Huwezi kuacha kitu ukakiendea kitu, ila itikadi yako kwamba hicho ulichokiendea ndiyo bora na ulichokiacha sio bora. Waman lam yahkum, na yule aliyekuwa hajatoa hukumu, bima anzala Allah, kwa kile alichokiteremsha Allah, wa huwa lam yastakhif bihi, lakini amefanya hivyo hakuzikhafifisha, hakuzidobosha, walam yahtakiruhu, wala hakuzidharau, walam ya'takidu, na wala hakuweka itikadi, anna ghairuhu aslahu minhu, bora zilizokuwa zile zilizokuwa si za Allah bora kuliko za Allah, linafsihi, kwake yeye, au nahwi dhalika, au mengine asiyokuwa hayo, fahadha dhalim, huyu atakuwa ni dhalim, walaisa bikafiri, lakini atakuwa sio kafiri. Watakhtalifu maratibu dhulmihi, na patakuwa Na tofauti tofauti ya ile maratib, ule mpangilio, ile daraja ya dhulma yake, bihasbi almahkumi bihi, kwa mujibu wa zile takavyotolewa hukumu, wa wasaili alhukmi, na njia za hukumu zitakavyokuwa zinatumika. Tunafahamiana eh? Hapa tunatakiwa tuwe makini kidogo, kwa sababu sasa anakwenda kwenye sheria. Tunafahamiana eh? Ndio kama hivi ninavyosema kwamba si kila kiongozi kwamba anachukia sheria za Allah, si kila mwenye uwezo kwamba hataki kusimamia hukumu za Allah, lakini anaangalia walio juu yake na walio chini yake. Wakati mwingine walio chini yako ndio wanakuja kukuvuruga. Wakati mwingine walio juu yako ndio wanakuja kukuvuruga, kwa sababu sheria hizi zinazopinga Allah zimetungwa na dunia. Kwa hiyo itategemea wewe kwa nini umezifuata. Ukiwa umezifuata kwa nia safi, kifua chako kimekunjuka, huna wasiwasi na unaona ndio sawasawa, ndo kama alivyosema utakuwa kafiri, dhalim na utakuwa fasik. Lakini wakati mwingine unaona basi tu sina budi tu. Tunaelewana? Sheikh Uthaymeen anasema utakuwa dhalim, lakini hapana, huwezi kuwa dhalim, utakuwa Muislamu haswa, kwa sababu umefanya zile sheria zao, lakini kwa sababu huna cha kufanya. Tunaelewana? Na hapa nyuma tumepita nikasema kwamba maisha yetu tunayoishi katika nchi ambazo hazifati moja kwa moja sheria za Allah ni maisha ya dharura. Kwa hiyo kila ambacho kinafanyika kinafanyika kwa mujibu wa dharura, sio halisia. Kila mmoja anatakiwa kulijua hilo, awe na itikadi na awe na fikra kwamba siku ikipatikana kusimama na sheria za Allah, mimi niko tayari kusimama nazo, kwa sababu siridhiki na maisha haya. Tunaelewana eh? Na haya yametokea si kwa mtume mmoja wala wawili wala mtu mmoja wala wawili ambao wameishi kwa kutumia sheria zisizokuwa za Allah, lakini kwa sababu tu hana cha kufanya. Miongoni mwa hao Yusufu alayhi salatu wassalam ameishi kama waziri ndani ya nchi ya Misri, na serikali ya Misri haikuwa ya Kiislamu, ilikuwa ni ya kikafiri. Yeye kaishi kama mtume, kama Muislamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakumbomba kwa nini kaishi pale, na wengineo na wengineo na wengineo. Kwa hiyo inategemea yale yaliyokuwa ndani ya nafsi ya mtu. Ikiwa mtu anafanya kwa mujibu tu wa dharura, huyu atakuwa sio dhalim, atakuwa ni Muislamu na atakuwa ni Muislamu wa sawasawa. Na Allah ndiyo maana akatuwekea utaratibu huo, akasema fattaqullaha mastata'tum, fanyeni kwa mujibu wa uwezo wenu mliokuwa nao. Sasa si kila mtu wewe amkufurisha tu, kafiri bwana, kafiri bwana, kafiri bwana. Huo si utaratibu wa sawasawa. Lazima tuangalie mazingira ya mtu aliyekuwa nayo. Tunafahamiana eh? Lakini sio kafiri na dhalim atakuwa sie, kwa sababu ukimwambia ni dhalim hukumtendea haki, hukumtendea haki. Watakhtalifu maratibi dhulmihi, itakuwa tofauti zile daraja ya dhulma yake, bihasbi lmahkumi, kwa mujibu wa zile hukumu zitakavyotolewa, bihi wa wasaili lhukmi, na zile wasaili za hukumu zitakazotumika.
Waman lam yahkumu bima anzala Allah, na yule aliyekuwa hakuhukumu kwa aliyoteremsha Allah, listikhfafan bihukmillah, kwa kuzidogosha hukumu za Allah, walihtiqaran, na kuzinyongesha na kuzidharau, wal itikada, na akawa ana itikadi anna ghairuhu aslahu, zisizokuwa za Allah ndiyo bora zaidi, wa anfa'u, na zenye manufaa zaidi, lilkhalqi, kwa viumbe, au mithluhu, au mfano wa hayo. Wa innama hakama bighairi muhabatin limahkumi lahu, na ametoa hukumu bighairihi, kwa hukumu nyingine zisizokuwa Allah, muhabatin limahkumin lahu, kwa kumwogopa au kwa kumpenda yule mwenye kuhukumiwa, au muraati lirashwa, au anachunga something kidogo, labda huyu aliyehukumiwa, aliyeshtakiwa, mpenzi wake, mfanya biashara mwenziwe, wamesoma pamoja, akachukua haki akampa yeye, au hawajuani lakini kashafanyiwa hivi au kashakwenda tembelewa usiku, mzee, tumekuja bwana, tuna shida bwana. Vipi, mnasemaje? Hatuna maneno, tumeleta mzigo, si unanikumbuka? Nakukumbuka. Basi ndio hivyo. Basi kashazungumza, hakuna haja mazungumzo mengi. Hakuna haja mazungumzo mengi. Siku ya pili ukienda kwenye kesi, ikiwa wewe ndio haki yako, utaambua faili limepotea, halijaonekana. Tarehe ijayo, na tarehe ukifika faili halionekani. Tarehe ijayo faili litakuwa halionekani, litakwenda siku ya Kiyama. Allah alijua lilipo. Aliyelipoteza, aliyelifuta, wote watajibu mbele ya Allah, kwani ulipoteza faili la huyu? Na wakati mwingine anaweza akatoa hukumu kwa sababu tu ya mazungumzo. Tunaelewana eh? Mazungumzo. Wewe umeshtakiwa lakini hujui kusema mahakamani. Kuna watu wanajua kusema mahakamani. Fika pale mtu anakung'aruria macho, anatoa maneno neno. Watu wajanja humo mitaani shekhe. Hatari, unaweza kusema hili bonge la mwanasheria hili litanifunga hili, ukababaika, kumbe haki ni yako maskini. Akapewa yeye, wewe ukaendelea kudhalilika. Huyu kesi itakuwa kwa huyu aliyekwenda kupewa kile kitu. Kesi sio kwa jaji, kesi ni kwa huyu aliyopewa kile kitu. Asema Rasulullah sallama, jamani nyinyi, antum tahtasumuna ilaina, nyinyi mnakuja kugombana kwetu. Huyu kaleta kesi yake na huyu kaleta kesi yake, mnaleta ugomvi kwetu. Wa nahnu, na sisi, nahkum, tunatoa hukumu bikalimatikum, kwa mujibu wa maneno yenu mlivyozungumza. Walaalla ahadukum alhana min al-akhar, na inawezekana mmoja wenu akawa na ulimi mwepesi, ana uwezo wa kuzungumza zaidi vizuri kuliko mwingine, tukampa yeye haki yake, wakati akiwa anajua kwamba mimi haki nimeichukua si yangu, isipokuwa tu kwa sababu najua kusema. Faman iktata'atun haqqan akhihim, tutakayemkatia haki ya ndugu yake tukampa yeye wakati anajua si yake, ajue ya kwamba faqad iktata'tum qita'atan minan nari, tumemkatia kipande cha moto. Akifika atakwenda atabeba, kama ni ardhi ile kuanzia hapa juu mpaka ya saba, atakatiwa abebe aende nacho katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kama ni chengine chochote kile, basi ni hivyo. Lakini pengine mheshimiwa katoa hukumu kwa sababu tu huyu anampenda, ni mwenziwe, rafiki yake, mpenzi wake, wamesoma pamoja, anataka kumsaidia, au kategemea chochote au ghairiha, au vingine vyovyote, min aradhi dunia, kwa kutaraji jambo la dunia, heshima ya dunia. Fahadha fasiqun, huyu atakuwa fasikin, walaisa bikafirin, atakuwa sio kafiri. Tunaelewana eh?
Huyo atakuwa nani? Fasikin. Lakini pia sio fasiki peke yake, atakuwa fasikun dhalimun. Tunafahamiana eh? Atakuwa ni fasiki na dhalim, kwa sababu kamdhulumu mwenye haki yake kwa kuwa kuna rushwa, amemdhulumu mwenye haki yake kwa sababu huyo anampenda, au kwa lolote lile jingine. Watakhtalifu maratibu fisqihi, na itatofautiana zile daraja za ufasiki wake, bihasbi lmahkumi bihi, kwa mujibu wa hukumu ilivyotolewa, wa wasaili lhukmi, na zile njia zilizotumika katika hiyo hukumu iliyokuwa imetolewa. Tupo? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Ibn Taymiyyah, Sheikh wa Kiislamu, Allah amrehemu. Ha? Tumeacha aka mimi sina hiyo, wala usinzie sheikh, vitabu vyote ni hivyo. Hapa ndo tulikuwa tunasoma hapa hapa.
Bado kusoma hii
Wasinzia
iko tofauti.
hapa ndo nakwambia sisi tuko hapa, tuko ya juu, tuko ya chini mashehe,
Ziko tatu hizi, kwa tumesoma mbili,
sisi tuko hapa, au sio? Si ndio ya mwisho?
ya mwisho ndio ilikuwa haijasoma.
Hala haya, labda nasinzia mimi au mataka niibia. Waman lam yahkumu bima anzala Allah, ni mataka niibia nyinyi. Haya, waman lam yahkumu bima anzala Allah, na yule aliyekuwa hakutoa hukumu kwa mujibu wa kitabu cha Allah, sawa eh? Listighfafan bihukmi llah, kwa kuzinyongesha na kuziona ndogo hukumu za Allah, walihtiqaran, na kuzidharau, walitikada, na kuweka itikadi, anna ghairihi aslahu, zinyingine zisizokuwa za Allah bora zaidi, wa anfau, zenye kuleta manfaa, lilkhalqi, kwa viumbe, au mithlahu, au mfano wake. Wa innama hakama bighairi ma muhabati, inawezekana kwamba katoa hukumu kwa mujibu wa mapenzi, limahkumin bihi, ndio eh? Hatujaisoma. Ametoa hukumu kwa sababu huyu anamtolea hukumu ni rafiki yake, au muraati lirashwa. Sheikh Omari unasinzia. Au anachunga tu kuna chochote kashapenyezewa nyuma, hatujasema hivyo. Au ghairiha, au mengineyo, min aradhi dunia, kwa kuangalia heshima ya kidunia au lengo la dunia fulani, nitapata chochote, nitapata chochote eh? Nami kuna siku moja nitakwenda ofisini kwake atanisaidia, acha nimsaidie. Fahadha fasiqun, huyu ni fasiqin. Mimi nikarudia nikasema sio fasiki tu, lakini pia atakuwa ni dhalimun. Sawa? Kwa sababu gani atakuwa ni dhalim? Kwa kutegemea rushwa, kachukua haki ya mtu kampa mwingine, ni dhalim. Walaisa bikafirin, asema sio kafiri. Watakhtalifu maratibi fisqihi, itakuwa tofauti tu zile daraja za ule ufasiki aliokuwa nao, bihasmi lmahkumi bihi, kwa mujibu wa zile hukumu zitakavyotolewa, wa wasaili lhukmi, na njia zilivyotumika. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, sahihi? Amesema Sheikh wa Kiislamu Ibn Taymiyyah rahimahullah, fi man ittakhadhu ahbarahum, kwa wale waliowafanya mashekhe zao Madhahibu yao, maulama wao, waruhbanahum, na waheshimiwa wao, arbaba min dunillah, wakawafanya kwamba wao ndio arbabu. Wakafanya arbabu ni jamu ya neno rabbu, akiwa mmoja anakuwa ni rabbu, wakiwa wengi wanakuwa arbabu. Mwaitana nyie, au sio? Vipi arbabu eh? Ehe, maana vile kumwita rabu pia umeona hujamuheshimu sana, umpe cheo zaidi, mwite arbabu, na mtu anaitikia he, vipi, poa. He. Yaani wewe umekubali cheo cha kumpita Allah, maana Allah ni rabu mmoja, au sio? Wewe umeitwa arbabu, rabu wengi wampita Allah, wanasema poa poa poa, poa eh? Haya, subiri utapoa vizuri. Si poa. Arbabu vipi arbabu? Na wewe unaitikia ndiyo mimi arbabu. Haya majina mengine ungekuwa unajua maana yake, ala usingeitikia. Wale waliowafanya mashekhe zao kwamba jambo akishasema shekhe wake mtu haangalii sheria, haangalii liko sawa, haangalii, yeye anachukua tu, mpaka wanawapa mambo yaliyokuwa hayamo katika utaratibu, wanachukua wanayafanyia kazi. Au viongozi wao wanawapa sheria wanachukua, wanawapa hukumu wanachukua, wanawapa ibada wanachukua. Hawafanyi ibada mpaka wapangie taratibu na wao wao. Anasema annahum ala wajhain, hawa wanakwenda katika njia mbili. Hawa hukumu yao inaingia katika njia mbili. Ahaduhuma, moja, an ya'lamu, waweze kujua, annahum badalu dina Allahi, wamebadilisha dini ya Allah, fayattabi'unahum ala tabdili. Sasa wao wanakwenda kuwafuata watu waliobadilisha dini, wanawafuata kwenye ule ubadilishaji wao waliobadilisha, na wao wanaungana nao. Wayatakiduna, na wanaweka itikadi tahlili maharama, kwenda kuhalalisha aliyoharamisha, wa tahrimi ma ahalla Allah, na kwenda kuhalalisha na kuharamisha aliyohalalisha Allah, ittiba'an ruasaihim, kwa kufuata viongozi wao, ma ilmihim, pamoja na kujua annahum khalafu dina rasula au khalafu dina rusul, fahadha kufrun, wamekwenda kinyume na dini ya mitume, huu utakuwa ni ukafiri. Wakad ja'alahu Allahu wa rasulahu shirkan, na wamemwekea Allah na mtume wake washirika. Hiyo ni njia ya kwanza. Anasema Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, tuwe makini sana na misimamo hii ambayo tunafanya nini, tunaletewa na kupangiwa sheria na hukumu, taratibu za maisha. Tuwe makini nazo sana, mtu aweze kujua kwamba haya yote yanatumika, lakini si mahali pake kutumia, si mahali pake kutumia. Ila tunaishi kwa sababu ya dharura, hatuna sehemu nyingine ya kufanya, huku tukiwa tunazungumza na nafsi zetu ya kwamba vipi tutapata kile kilichokuwa cha sawa sawa. Sio umekaa tu tena ndo ushafika amendo haya haya, wewe utakuwa kama wao. Lazima uwe unajua kwamba hichi si sahihi, lakini kwa sasa cha kufanya hatuna. Ila pia hatutakiwi kutulia, tunatakiwa tuhangaike huku na kule na kukaa na kufikiria vipi tutakipata kilichokuwa cha sawa sawa, na lazima twende kwa mujibu wa taratibu zilizokuwa sahihi. Asema Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, man lam yaghzu, aliyekuwa hakupigana kwa ajili ya kusimamisha sheria ya Allah, kwa ajili ya kusimamisha Qur'an, hapigani. Walam yuhaddith nafsahu anil ghazwi, hata hana habari na nafsi yake kukaa angalau akatafakari, kukaa angalau wakapanga wakajadili tunafanyaje, hakuna hicho kitu.
Labda kwa kuogopa kufa, labda kwa kuogopa, au sio? Basi ajue kwamba fayamutu, kufa atakufa tu, yauma yamutu, lakini ajue siku yote atakayokuja kufa, fayamutu, atakufa, wa fi kalbihi shu'batu minan nifaq, ndani ya nafsi yake kutakuwa kuna chembe za unafiki. Kila mmoja anatakiwa awe anapitisha kwenye nafsi yake kwamba maisha tuliyokuwa nayo siyo halisia anayoyataka Allah. Tunaishi maisha haya kwa sababu tu ya dharura na hatuna cha kufanya kwa sasa, lakini pia anatakiwa azungumze na nafsi yake, nini tunafanya kwenda katika maisha ya uhalisia. Hiyo ni njia ya kwanza. Nafikiria muda nao umetuacha. Njia ya pili tutakuja kuiondokea wiki inayokuja biidhnillahi taala.